Habari za asubuhi mtazamaji, popote pale ambapo umeichagua kuitazama Dodoma TV, naamini kabisa kwamba umeamka salama. Leo ni siku ya Alhamis tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Leo ni 7/7 na tukukaribishe tena kutazama kipindi hiki cha The Morning Power Show ambacho tayari umeanza kuangalia tangu saa 1 kamili asubuhi na umeanza kwa kutazama taarifa ya habari, lakini sasa tumerejea hapa kuendelea kuzungumza masuala mbalimbali ambayo tuko nayo hapa. Unajionaje na hali Lucas?
Ni fresh kabisa.
Vipi hali yako?
Niko safi. Sijui wewe.
Habari ya mimi niko salama, lakini uchovu kidogo, viungo maumivu ya misuli.
Viungo eh. Eh. Sasa hicho ni kipimo cha kutambua kwamba una kila sababu ya kuhakikisha kwamba mwili wako unauzoesha.
Heka heka.
Yani alafu sio hekaheka kivile, yani kawaida sana ukishazoea yani kwamba mwili wako unahitaji sana mazoezi.
Wewe zile zilikuwa ni hatari.
Yani mwili wa binadamu unahitaji sana mazoezi, yani viungo vyake viweze kukaa sawasawa.
Sahihi.
Hata itakapokuwa imetokea kama hiyo ambayo imetokea jana kwako, ungeamka fresh tu yani, wala hata usingeona kitu chochote, kama vile mimi hapa sijaona, au kwa sababu mimi nilivutwa sana.
Hujafanya kazi kubwa wewe. Wewe jana hujafanya kazi kubwa na mlituangusha.
Unajua tulidhani
Mlitegemea
tulidhani kwamba wale jamaa ingekuwa ni rahisi sana.
kwamba kulikuwa kuna upepo mle au?
Sio tuko na discuss hawa jamaa unene tu hamna kitu. Kumbe bwana wenyewe pia wakatusikia wakasema, ngojeni muone, mnafikiri kuna upepo tu. Kazi ikawa ndio hivyo.
Kazi kaa kazi, lakini yote kwa yote tulifurahi.
Ilikuwa nzuri.
Jana tulikuwa tuna bonanza la michezo Dodoma Media Group na Lead Foundation, ambapo kiukweli tumeburudika vya kutosha, lakini tulichangamsha miili yetu, na kongole kwa wanawake wa Dodoma Media Group kwa kushinda mchezo wa kuvuta kamba
Yeah. Kwa kufanyaje? Na nini tena?
na mayai.
Mlishinda pia. Kimbia na mayai. Okay.
Kukimbia na mayai. Sasa ndugu zangu nyinyi mkatuangusha kote.
Hapa sio kote.
Wapi mlishinda?
Tulishinda kwenye nani kule mbio za mita 100.
Nani alishinda?
Upande wa Dodoma Media. Alafu pia tukatoka draw kwenye upande wa football.
Mpira wa miguu.
Kwa tumeenda sawa tu.
Sawa. Basi sawa.
Nyinyi mmeshinda sehemu mbili, michezo miwili, na sisi tumeshinda mchezo mmoja na kudraw moja. So ilikuwa nzuri. Tunategemea bonanza ambalo litakuja na tutafanya vizuri.
Tafanya vizuri.
Lakini ndio maana nimesema mwanzo ni muhimu sana kufanya mazoezi.
Na litakalokuja kwenye mbio za mita 100 naamini Sara atatubeba.
Jana libaki kidogo sana.
Yani ilibaki kidogo sana afu sikutegemea. Yani wakati ananiambia wewe unaishia robo ya uwanja wewe.
Yani hapana, unajua Sara ni anafanya mazoezi. Ya, Sara anafanya mazoezi. Sasa ile jana pia ilikuwa ni kipimo kwake, hivi yale mazoezi huwa anafanya yanafanya kazi, yana faida gani?
Mazoezi yana faida.
Kwa hiyo nadhani alijitathmini yeye mwenyewe jana akaona kumbe ana uwezo,
Ya. Ya. Mkubwa wa kukimbia.
anatakiwa aendelee kufanya mazoezi. Ya, kwa mwili ule kweli, kwa jinsi ambavyo alishika nafasi ya tatu ya nne.
Sawa sawa. Ya 4.
Alijitahidi sana.
Alijitahidi sana.
Sana.
Kuna ndugu yangu mmoja
Mama usimtaji.
theluthi ya uwanja hatua 10 mbele, kaona
Alafu sasa alichonichekesha,
akasimama kwanza.
yani ulimi huko hapo. Hatari sana. Ila kiukweli kuna vitu unaweza ukawa unavifanya kama vya kawaida hivi, lakini nadhani kabisa unaweza ukapata majawabu mwenyewe kwamba kumbe huu mwili wangu nimeuacha kizembe sana, yani kweli kabisa yani.
Hapana. Tabia bwete alisema siku ya daktari.
Daktari, yes, yeah. Kwa hiyo unajikuta kwamba tabia bwete kwako imekuwa ni desturi. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo ukabadilika na kuanza kufanya mazoezi.
Sawa, sisi tuko hapa mtazamaji mpaka saa 3. Karibu sana pia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Twitter tunafahamika kama Dodoma_TV, lakini kwenye nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako unayo nafasi ya kutuandikia maoni yako hapo kwa uzuri kabisa, na sisi tutasoma hapa kile ambacho utakuwa umetuandikia. Tulikuwa tunasubiri pia, watu wengi walikuwa wanatazama na kusubiri kwa hamu kuhusiana na uamuzi wa mahakama kwenye kesi ya wabunge 19 na badala yake pia imeahirishwa mpaka kesho, tarehe 8.
Kesho Ijumaa Yeah. Na hii ni kwa sababu ya kupata ule uamuzi sasa wa mwisho kwamba kuhusiana na yale mapingamizi ambayo walikuwa wameweka.
Na hiyo ndio itajua hatima yao, ama bado watakuwa na nafasi tena kama uamuzi ukitokea ambao sio mzuri kwa upande wao, wanaweza wakakata rufaa.
Tutajua kesho vizuri zaidi.
Tutajua kesho au tutatafuta wakili atueleze.
Kesho mara baada ya kuwa imetoka, kama itatokea kwa upande ambao umezungumza, kwa wenyewe wakili wao au wenyewe wanaweza wakazungumza kwamba bado tuna nafasi nyingine. Yeah.
Basi sawa, mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambi. Tuko hapa mpaka saa 3 kamili asubuhi, na moja kwa moja sasa tuelekee kwenye mitandao ya kijamii tufahamu nini ambacho kimeandikwa, nini ambacho kimezungumzwa, nani kaandika nini, nani kasema nini ambacho kitakuwa na manufaa kwa namna moja ama nyingine kwako wewe ambaye unatutazama. Kwenye mitandao ya kijamii tunaungana na Benedict Ngelangela.
Hello Tanzania, hello hello Dodoma, kumekucha, kumekucha kuche. Good morning Dodoma, good morning Tanzania, the morning power ndio ambayo inaendelea kwa sasa hivi, na sauti hiyo ukisikia tu ni ya Benedict Ngelangela, ambayo shughuli yangu mimi ni moja tu, kuhakikisha na kuletea mambo muhimu ambayo yameandikwa kwenye mitandao ya
Afu tukiwaomba
Inaita hivyo.
kijamii, ambayo pia mitandao ya yenye mamlaka, mitandao pia ambayo inaweza
Na namba yake.
Unaona?
kusema jambo, mitandao ambayo pia unajua kabisa nguvu yake na watu wengi zaidi wanaitumia. Kwa mimi kazi yangu na shughuli yangu ni hiyo tu. Bila shaka umeamka poa. Kama bado umelalala, wewe fungua shuka hilo, wewe tupa kule, nenda kapambane, nenda kasome. Hata kama ni kwamba hauna vitu leo vya kuvifanya, basi amka mapema tu. Baraka nyingi huwa zinaanza asubuhi. Wanakwambia siku nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda. Sijui kuimba, lakini yote kwa yote ni kwamba nikutakie kila laheri katika upande wa majukumu yako pia ambao umejipangia kuyafanya siku hii hapa leo. Nianze na hii hapa ya kwanza ambayo imeandikwa pia kupitia Wizara ya Elimu Tanzania, ambao wamesema dirisha la kuomba mkopo kufunguliwa kabla ya Julai 15. Bodi ya mikopo ya wanafunzi elimu ya juu HESLB linapenda kuwataarifu wanafunzi na umma kuwa inakamilisha taratibu za uombaji mkopo kwa mwaka wa masomo 2022 2023 na dirisha litafunguliwa kabla ya Julai 15 mwaka 2022. Taarifa hii inatolewa kufuatia maombi mengi ya taarifa ya ufafanuzi kutoka kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha sita mwaka 2022 na matokeo yao kutangazwa na Baraza la Taifa Mitihani NECTA jana, ambayo ilikuwa ni juzi Julai 5 mwaka 2022, amesema mkurugenzi mtendaji wa HESLB Abdulrazaki Badru, ambayo ilikuwa ni siku ya Julai 6, yani jana mwaka 2022. Lakini pia imeendelea taarifa hii kwa kusema kwa sasa waombaji mkopo watarajiwa wanashauriwa kuwa watulivu na kuanza maandalizi ya awali ya kuandaa nyaraka muhimu kama vyeti vyao vya kuzaliwa ama vyeti vya vifo vya wazazi wao vilivyohakikiwa na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA na wakala wa usajili wa matukio muhimu Zanzibar ZCSRA. Aidha, maelezo ya kina kabisa kuhusu sifa na utaratibu wa kuomba mkopo kwa mwaka 2022 2023 yatapatikana katika mwongozo wa utoaji mikopo kwa mwaka 2022 na 2023 utakaoanza kupatikana pia katika Website ya www.heslb.go.tz kuanzia Julai 15 mwaka 2022. Taarifa hii pia inapatikana katika tovuti ya HESLB ambayo nimekutajia na mitandao ya kijamii. Imetolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu Dar es Salaam Jumatano Julai 6 mwaka 2022. Utaratibu huwa nakupatia vidokezo tu, lakini hii nimebidi kuisoma kwa yote kwa sababu ina umuhimu sana kwa watu wanaotutazama, lakini pia wapo katika kidato cha sita wamemaliza na wanaingia pia vyuoni. Ongereni, mbarikiwe na big up sana kwenu, na tunatakia kila laheri. Nyie ndio watu wa baadaye kuja kulishape taifa, kuliweka, kuboresha katika maeneo fulani. Tunaondoka kwenye maendeleo, na kwa kuwajali imetoka taarifa hiyo mapema zaidi. Anza kujiandaa, piga jaramba hapa na pale, jiweke sawa kwa ajili ya elimu ya chuo kikuu. Hello, good morning Dodoma, good morning Tanzania. Nipo tayari pia kukupatia nyingine tena ya pili leo na kupitia huu muda ambao nimepewa mimi wa kuweza kuzungumza pia na kupitisha katika mitandao ya kijamii. Na nimetua mpaka katika Wizara ya Sanaa Tanzania, ambayo sasa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa, Michezo Mheshimiwa Pauline Gekul ni kwamba amesema wizara inaandaa mpango wa miaka 10 kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2032 kwa ajili ya kubidhaisha lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Gekul pia amesema hayo Julai 6, 2022 wakati pia akitoa neno la shukrani pia baada ya kongamano la mchango wa lugha ya Kiswahili katika harakati pia za ukombozi wa bara la Afrika lililofanyika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa zaidi kwenda kuisoma, naomba pia nenda katika ukurasa wa Wizara ya Sanaa Tanzania, utakutana pia na habari picha, lakini pia nje ya picha wamekuwekea maelekezo mengi zaidi ya kuweza kujua namna gani haya mambo yanafanyika. Tunatamani Kiswahili siku moja kiibebe Afrika nzima, wa Nigeria waseme mambo na sisi tuwajibu poa. Wapi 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 habari za saizi? Yani South Africa waseme habari za saizi na sisi pia tujue tujibu salama ya he. Hiyo ya he hiyo hebu itoe hapo, achana nayo kabisa, usizingatie. Bwana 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 bwana, wacha nikumwage bwana katika hii hapa taarifa nyingine bwana, ambayo ni taarifa kutoka Wizara ya Afya Tanzania. Instagram huko na pia wameweka yao, na hii taarifa pia kama uliangalia taswira ya habari ya Dodoma TV bila shaka ulikutana nayo. Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amebainisha kuwa serikali katika Wizara ya Afya imelenga kufikia 70% ya watu waliochanja, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa dunia wa kupambana dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19, kwenye mabano weka corona. Waziri Ummy amebainisha hayo pia Julai 6, 2022 akiwa na waziri wa TAMISEMI na mwakilishi kutoka Wizara ya Fedha katika mkutano na katibu mkuu msaidizi na mratibu mkuu wa kimataifa mapambano dhidi ya Uviko 19 kutoka Umoja wa Mataifa Dr. Teddy Chaiban aliyeambatana pia na wajumbe kutoka WHO na UNICEF. Unataka kujua kiundani? Hello, nenda kaicheki kupitia ukurasa wa Wizara ya Afya. Hello, utaona kila kitu kimekaa sawa kabisa na utaisoma kiundani. Hello, hello. Lakini pia taarifa hii unapatikana kupitia ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika Dodoma TV. Hello Dodoma, hello Tanzania. Wacha nikupatie nyingine tena ambayo ni hii hapa, inatoka kupitia kwa msemaji mkuu wa serikali. Sasa bana, yeye alichokiandika ni nukuu ambayo imezungumzwa pia na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hafla ya kuipongeza timu ya taifa ya wanawake Serengeti Girls. Makofi kwao tafadhali. Ho, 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 ho. Wanaopiga mwingi. Na ilifanyika Ikulu Dar es Salaam Julai 5, 2022 na kusema michezo ni jambo kubwa la kuitangaza nchi, na mnajua hivi karibuni tumezindua kampeni pana ya kuitangaza nchi yetu kupitia Royal Tour. Niagize wizara na mwenyekiti pia wa Royal Tour kwa kushirikiana pia na watu wa utalii, wachezaji wetu hawa na wengine wanapokwenda kushiriki kimataifa, wasimamieni ili kila wanachovaa wakaitangaze nchi na vivutio Yake mbalimbali. Bila shaka ni maono makubwa kutoka kwa rais wetu kwamba tunabidi tuitangaze Tanzania kindakindaki, inabidi tuipeleke Tanzania to the world kindakindaki, na Royal Tour imetusaidia pakubwa sana. Kwa hiyo wachezaji, labda niongeze kidogo tu, wasanii inabidi na wenyewe pia wajitoe, sio mpaka waambiwe, kwa sababu wana safari nyingi za nje ya nchi, kwa wanaweza wakatumia hayo. Hello Dodoma, hello Tanzania. Mimi nimalize ya mwisho leo ambao nastahili kuipata ni kutoka kupitia ukurasa wa kituo cha matangazo ya radio Dodoma FM Radio. Wao wameweka bei ya mafuta kala moto. Kwa nini wamesema hivyo? Naomba tafadhali shika simu yako ya kidigitali alafu nenda huko moja kwa moja kaandike Dodoma FM Radio, alafu mwisho wa siku kutokana na taarifa hiyo. Lakini sio hiyo tu, zipo nyingi zaidi ambazo zitakupendeza na kuweza kupata hamasa zaidi ya kuweza kujua vitu vinakwenda vipi vipi na vipi na vipi. Mimi leo sina la ziada, nimeshamaliza hapa. So nafungasha vilivyo vyangu, naweka mabegani, naondoka. Na wewe pia ni kwamba wakati unajiandaa katika kazi zako, kama bado au kama umeshafika ofisini, basi hakikisha unafanya kazi kwa bidii, pambania kile ambacho unakiamini kiweze kufika mbali sana. Hello Dodoma, good morning. Hello Tanzania, good morning. Mimi naitwa Benedict Ngelangela, narudisha ile kapu kwa ndugu zangu wa The Morning Power, Maria Matundu, hello, pamoja pia na Lucas Godwin Kitambi. Oha, nitakuwa baadaye saa 11 mpaka saa 2 kamili usiku kwenye Micharazo Time ikitokea Dodoma FM Radio mpaka Dodoma TV. Ndio hivyo, mimi ndo naondoka. Bye.
Sawa, tumetoka kufahamu ya kwenye mitandao ya kijamii nani kasema nini, nani kaandika nini, na bila shaka pia na wewe unayo nafasi ya kuendelea kufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, bila kusahau mitandao yetu hapa Dodoma TV, Instagram pamoja na Twitter ambapo tunafahamika kama Dodoma_TV, lakini YouTube kule pia kuna mambo mengi ambayo tumekuwekea. Ukiingia YouTube pale andika Dodoma TV, basi utatuona na utatazama pia mambo mbalimbali ikiwemo vipindi mbalimbali ambavyo vinafanyika humu ndani, na wewe hujapata nafasi ya kuvitazama kwa namna moja ama nyingine, viko huko tumekuwekea kwa uzuri kabisa. Taarifa nyingi zimesemwa hapo na Benedict Ngelangela, lakini leo pia ni siku ya Kiswahili. Tarehe 7 ya mwezi wa 7 ni siku ya Kiswahili duniani na kilele chake ni leo ambapo maadhimisho haya pia yanafanyika kule jijini Dar es Salaam, na mgeni rasmi ni makamu wa rais Daktari Philip Mpango, ambapo atakuwepo pale, lakini pia kutakuwa na ushiriki wa balozi mbalimbali hapa nchini Tanzania na mambo mengi yatafanyika ikiwemo pamoja na utoaji wa tuzo kwa watu ambao wana mchango wa kukuza na kuendeleza Kiswahili hapa nchini kwetu Tanzania.
Ya, ni kweli kabisa kama ambavyo pia tumefahamu na kufuatilia taarifa za hivi karibuni. Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu ya, tumeona kwamba kumekuwa na makubaliano, nadhani pia leo yatafanyika hayo kuhusiana na swala zima la Kiswahili sisi Tanzania pamoja na Afrika Kusini.
Wa elimu.
Ya kulikuwepo waziri wa elimu ya msingi wa Afrika Kusini ambao pia na wenyewe wanatamani kuendeleza lugha hii ya Kiswahili kwa upande wa nchi yao, kama ambavyo tulikuwa tunazungumza jana pia na vijana hawa wa Pan Africanist ambao walikuwa wanazungumza kwamba kulikuwepo na dhana au na matarajio mengi ya wakombozi wa bara la Afrika. Tunazungumzia kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kina Kwame Nkrumah ambao walikuwa wanadhani kwamba mbeleni kule tungekuja kupata pia Afrika labda ikawa na tuseme labda sarafu moja, lakini pia hata kwenye upande wa lugha basi tukazungumza Mbona watu wengi sana wanazungumza
Ndio. Na Kiswahili katika ukombozi wa Afrika, nchi nyingi za Afrika zilitumia Kiswahili.
Zitumie Kiswahili, yes, yeah. So kwa ingekuwa ni rahisi sana kwamba kuifanya Kiswahili sasa iwe ni lugha rasmi kwa upande wa Afrika.
Yeah. Lakini pia tunaona hatua kubwa ya lugha hii ya Kiswahili ambayo imepiga na mpaka sasa hivi kutambulika. Tutakuja kuzungumza baadaye mengi zaidi kuhusiana na Kiswahili, lakini kwa sasa kuna fomu zile, Lucas, ambazo zilikuwa zinatolewa hospitali unapokwenda kupata matibabu na unatumia bima ya afya, na ikatokea hospitali hakuna dawa, basi utapewa ile fomu ambayo ulikuwa unakwenda kwenye maduka mengine na unakwenda kupata dawa. Sasa kumekuwa na tamko la kusitishwa kwa fomu za 2C ambazo alilitoa Waziri Ummy na utekelezaji wake nadhani tayari umekwisha kuanza, na sisi tumezungumza na wananchi kufahamu zaidi kuhusiana na wenyewe wanaona nini, wanawaza nini, nini kitatokea, wanaona kuna manufaa au hakuna.
Wanaona nini? Wanawaza nini? Nini kitatokea baada ya? Je, ilikuwa ina msaada Eh,
Tuende tukawatazame wananchi ambao tumezungumza nao kuhusiana na swala hili la usitishwaji wa fomu za 2C, ambapo nimejaribu kufuatilia kidogo. Wengi wamezungumza, walioko kwenye mamlaka, wengi wamezungumza manufaa yake ambayo yatatokea, lakini tuone pia wananchi wenyewe wanaelewa nini na wanasemaje kuhusiana na hili.
Wanasemaje?
Mwanzo changamoto ilikuwa ni nini?
Yaani hiyo ya kwenda wewe mwenyewe ukaanza kutafuta duka la dawa ununue dawa mwenyewe, ile ilikuwa inaleta shida, kwa sababu unaweza ukaenda kule labda bei ya dawa ikawa tofauti na endapo wao wangekuuzia. Kwa hiyo wanaoenda wenyewe inasaidia, kwanza unakuepusha ile usumbufu wa kuanza kuzunguka kutafuta duka la dawa, alafu na pili na bei yake pia inakuwa ina unafuu kidogo kutokana na hospitali na maduka ya madawa yanakuwa na utofauti. Kwa hiyo inasaidia na ni nzuri pia.
Hii swala halina msaada wote wala mantiki aina yoyote. Unaposema kwamba dawa hakuna zikanunuliwe mahala pengine, hawa watu wa private wao dawa wanatoa wapi? Kama serikali inasema yenyewe haina dawa na inafungua madirisha ya duka ya jamii ndani ya hospitali za serikali, halafu haya madirisha nayo yanakuwa hayana dawa za kutosha, hawa watu wa private kwa nini wao hawana dawa? Wanazitoa wapi? Hii ni aibu kwa serikali, hatutaki kupepesa macho. Hilo ndio jambo la msingi. Hakuna cha kusema uwajibikaji wala nini. Mfumo wa afya ukitazama wenzetu jirani tu kama Zimbabwe, Botswana, hata Zambia, swala la dawa kuna mafamasi makubwa tu, lakini sio maduka madogo madogo kama ilivyo kwetu. Kwa hiyo tumegeuza swala la afya kuwa sehemu ya biashara, kitu ambacho hakitakiwi. Kila siku dawa hakuna, dawa hakuna. Kodi tunatoa, kama ni bima tunazilipa, lakini kila siku hiyo ni aibu, ni aibu. Kwa hiyo ifike hatua ni kwamba dawa zote zipatikanike ndani ya bohari, dawa zote zipatikanike mahospitalini. Ni kama ni maduka ya madawa, basi ni yale maduka ambayo yawe makubwa, sio kila baada ya mita 100 au 200. Maduka yawepo zaidi vijijini, lakini kwa mjini duka zipate huko, lakini watu wa private wenyewe unakuta wana maduka, wana madawa, lakini sisi hatuna. Ni aibu watu wa serikali.
Kwa kifupi ni kwamba msaada upo kwa wanyonge, kwa wale watu ambao wako chini, lakini serikali inatakiwa ihakikishe kwamba madawa yapo ili watu wasihangaike kwenda kununua dawa au kwenda kutafuta madawa kwenye maduka ya watu binafsi. Lakini kama dawa hamna, basi watu wanaweza wakapoteza maisha, kwa sababu maduka binafsi dawa zipo, hospitalini dawa hazipo. Kwa hiyo endapo mtu ataenda Ataambiwa asinunue dawa, ataleta wenyewe serikali. Na hapo hospitali madaktari wanasema dawa hazipo. Possibility ya kupoteza maisha ya wagonjwa ipo. Ushauri wangu, serikali ihakikishe kila dawa ya muhimu iwepo kwenye hospitali zetu. Hiyo itaweza kutosheleza. Lakini kama serikali bado tu haitoshelezi, dawa hamna, halafu wanawazuia watu wasinunue kwenye maduka, hatari ipo ya watu, baadhi ya wagonjwa kupoteza maisha. Kama wameweka zuio hiyo, wawe na uhakika kwamba dawa zipo kwenye hospitali zetu.
Pale inakuathiri kwa mambo mawili. Cha kwanza kwenda kutafuta zile dawa, na katika zile dawa unapoenda kuzitafuta huwezi jua duka unaenda kununua ni dawa sahihi au sio sahihi, lakini ni bora kuliko ukapewa hapo hapo dawa ukatoka na dawa zako, kidogo inakuwa inaleta nafuu.
Kwanza tu, yani hiyo ina shida kwa sababu umeenda kwa ajili ya kupewa kule msaada, lakini unafika kule ule msaada ambao ulikuwa unautegemea hauupati. Kwa hiyo inakuwa haina maana kwa nini sasa umeenda hospitali. Kwa hiyo inakuwa haisaidii. Kwa hiyo hii sasa hivi inasaidia kwa sababu kile ulichokiendea kule unahakikisha umekipata kile ulichokiendea. Kwa hiyo inasaidia.
Kutokupatikanika dawa maana yake tuna plani kufeli, na kufeli kwetu hata tunapokwenda kwenye swala zima la uhai wa mwananchi, maana yake tunazidi kupoteza nguvu kazi kubwa. Fikiria watendakaji wanaotenda kazi wakubwa za nguvu na nini ni masikini, na 70% ya wananchi wa Tanzania ni masikini. Uwezo wa kumudu dawa kununua kwa shilingi 5,000 6,000 kwenye maduka ya private hawana, na ndio maana watu wanakufa, wanakuwa oyehae goigoi kila siku. Hakuna mantiki yoyote ile ya kusema kwamba maduka ya dawa yawepo.
Kikubwa ni dawa ziwepo kwenye hospitali, kwenye kitengo cha bima wawepo na dawa zote. Usiwepo na lile la kusema naenda dawa hii hatuna, kanunua kwenye maduka ya watu binafsi. Sababu wakati mwingine inawezekana haya maduka ya watu binafsi ni ya madaktari wenyewe walioko kwenye hospitali. Kwa hiyo inaweza kawa dawa ipo, lakini yeye anasema nenda kanunue pale nje. Kwa maana hiyo, kwa upande mmoja serikali inasaidia kusiwepo na wizi wa madawa hayo ya serikali, watu watakuwa wapewe. Na inawezekana kwa sababu serikali ina mkono mrefu itakuwa imegundua tu kwamba baadhi ya dawa zinapelekwa kwenye maduka watu binafsi, ndio maana imezuia. Lakini mimi naona kuzuia ni kuzuri, lakini waangalie dawa zipo kwenye hicho kitengo cha bima ambazo zitawafanya watu wasitoke nje kwenye maduka ya watu binafsi, au watumie yale maduka ya serikali. Kakosa kule, anaenda kwenye duka la serikali anapata dawa.
Saa nyingine wanakuwa hawajali wale wagonjwa wao, kwa sababu unaweza ukafika pale kupata huduma, unaweza ukakaa muda mrefu unaambiwa subiria subiria, yaani mapokezi yanakuwa sio mazuri.
Issue ya dawa bwana, kwa kweli sasa ni hela tu ndugu yangu. Ni hela tu. Swala hicho sasa ni hela tu. Kama una hela kwa kweli, kwa sababu kama utapata mgonjwa labda hela huna, alafu kwa mfano kama huna bima, ni ngumu sana. Yaani ni ngumu. Ujipange labda utafute hela, labda mgonjwa kama furniture kupata hela, lakini kama huna hela huwezi kupata tiba. Mwana ya utakuwa yani swala ni hela tu. Unaweza kuambia kuna hela, unaweza kuambia sasa kuna dawa, lakini kama una huwezi kupata ile dawa. Labda kwa nini hapo makao ukaliponda makei, hapo labda madawa upendo hapo ndio upate huduma ya dawa. Kwa hiyo ni kwamba ni kwa kweli kipindi hiki ni kigumu. Ni kigumu sana ise. Ni kigumu sana. Ni kumwomba Mungu na madaktari wawe makini na wagonjwa.
Katika sehemu yote hatuwezi tukawa watu wote tupo sawa. Lazima mapungufu yapo kwa binadamu. Kwa hiyo katika kila sekta lazima kuna mapungufu yapo. Kwa hiyo pia itasaidia kwa sababu wanakutana na wao wenyewe, yani anakutana na anayejua mwenzie. Kwa sababu mimi kama mimi naenda pale nakuwa sielewi kitu chochote. Napewa kutokana na wao wanavyojua wao. Kwa hiyo anapoenda yule ambaye anaelewa kwamba natakiwa nipewe hiki na hiki na hiki, hiyo inasaidia.
Huduma inayotolewa ndani ya government haina kipaumbele, kwa sababu watu sasa hivi uwajibikaji uliotolewa ule wa rohoni kutoka asili ya mwanadamu haupo tena. Sasa hivi watu wamekwenda kama wamebezi katika mishahara. Kwa hiyo ukimweka mtu ambaye sio professional yake hawezi akatenda sawa sawa. Unakuta huku mitaani watu wanafanya vizuri ni kwa sababu tu wanalipwa vizuri na pia wanawajibishwa na waajiri wao. Lakini serikalini hawawajibishwi, mtu anafanya hivi anavyojua yeye, na hata ukitoa malalamiko kwenye maboksi yao ya malalamiko au maoni hayatiliwi maanani.
Na kwamba sio hawaoni hizo teksti za wananchi kwamba watu wanalalamika juu ya 1 2 3, zinaonekana lakini hazifanyiwi kazi. Shida ndio iko hapo.
Kila hospitali ya mkoa, hospitali ya wilaya yajengwe maduka yale ya serikali. Nadhani zamani yalikuwepo. Yahakikishe kwamba dawa zote zinapatikana kwenye maduka hayo ili wasilanguliwe kwenye maduka kwa bei kubwa kwenye maduka ya watu binafsi. Mimi naona mambo hayako vizuri sana. Huduma zinatolewa lakini shida iko hapo pale pale. Kwa mfano mimi mwenyewe nina kadi ile ya shilingi 30,000. Nilienda hospitali ya Makole pale. Toa mfano hai. Nilipofika pale nikatibiwa, nikapata vipimo na nini, nikaenda maabara, lakini wakanambia nenda dirisha la dawa ukapate dawa. Nilipofika kwenye dirisha la dawa walinipatia dawa za Panadol. Nikasema jamani, 30,000 kweli zile Panadol si hata kwenye maduka watu binafsi ningeweza kupata. Lakini niliondoka na dawa zangu za Panadol nikafoka foka pale kwamba jamani, yani katika dawa zote zilizoandikia iko Panadol tu iliyopatikana. Nikasema ndizo zilizopo. Nikachukua nikaondoka nikaenda kanunua dawa sehemu nyingine. Kwa hiyo si kwamba ni upande wa bima tu hiyo bima, hata hizi bima ndogo watu ni mnadi unayo, unatoa 30,000 lakini huduma ni wiki, huduma ni dhaifu. Sijui watumie njia gani, watafute njia mbadala. Na mimi nadhani njia mbadala ni kuhakikisha maduka hayo ya serikali yapo na dawa zipo, na watu wa MSD basi wahakikishe wanaenda kununua kwa wakati na dawa ziwepo kwa wakati, kuwapunguzia adha kama hiyo ambayo nimeipata mimi mwenyewe mmoja wapo.
Serikali inabidi kama ni serikali ijipange sana, jicholee mwanga. Ingalau kama kuna viongozi ambao ni wakubwa wapende angalau kuangalia hospitalini kuna nini, labda huduma zinapatikana kwa ajili ya kusaidia watu hali ya chini. Lakini wakisema wakae tu na wasukuli mtu aende, unajua huwezi kuona tukio linatokea kama hujafika ile eneo. Umeona hapo? Kwa sababu sasa hivi ina maana watu wago watuogopani, ufika tu pale wako busy na lakini kama kwa kuogopana afu kao ukafanya kutoka kwenye damu yako mwili mwako, watu wakasafiri wakasema hata tabu. Unaona hiyo hapo? Hofu hatuna. Yaani issue ni kwamba hofu hatu na kuwa bwana amekuja hapa labda na shida gani tumhudumie, hilo yani haipo sana. Kwenye kazi ya tuogopani. Ndio issue hapo. Yaani mhudumie mtu baadaye angalau kama ni hela alete hela. Kwa sababu utafika pale na mgonjwa labda yuko hoi, unambia hatukubali bwana hapa. Hapa unakuwa hela ya kwanza na mtu apate huduma. Kwa hiyo ni ngumu.
Ni serikali tu kuboresha basi.
Boreshe nini?
Miundombinu ya hospitali na kwa wananchi wao kuwapa hamasa ya kuwa na, yani watendaji wao wa kazi kuwapa hamasa ya kwenda na kufanya kazi zao vizuri vyema basi.
Kwanza wanatakiwa wawe na care kwa wateja. Yaani hawana ile care kwa wateja, yaani kwa wagonjwa unaweza ukafika pale yaani ni ile haoni mtu yaani sijui hata nizungumziaje hii.
Hawakujali.
Ile hawakujali, yaani vile kama vile hamna mtu tena kwa mtu mwenye bima. Ndio kabisa, yaani bora mtu ambaye hana bima na hela yake keshi mkononi, yule anaweza akapewa huduma kwa wepesi, lakini mtu mwenye bima yeye anaweza akafika pale ukaona hata ulichoenda kufanya hakipo. Kwa hiyo wahudumu waongeze care kwa wateja.
Ni kuwatumbua tu waondoke, kwa sababu uwajibikaji hawana. Haina sababu ya kusema kwamba mtu aendelee kumfumbia macho, kibovu kiondoke. Huwezi ukakaa na jino bovu wakati linakuumiza. Ng'oa tupa huko.
Na ushauri kwa serikali kuhusiana na huduma hizi za afya kwa ujumla ni nini?
Ijitahidi kutengeneza maslahi hasa kwa watumishi. Watumishi wa kada ya afya wanaminywa sana kwenye masuala ya nini? Ya maslahi. Usafiri, kodi, mishahara, nini ile tunasema overtime. Wananyimwa, yani wakiminywa sana kama ilivyo sasa ni kwamba ule uwajibikaji unapungua na ndio unapelekea haya yote. Lakini hawa wakipewa vizuri stahiki zao itakuwa vema zaidi, maana watafanya kazi vizuri, maana hakuna kinachokuwa kinawafanya wawaze zaidi wala kupata tamaa.
Wananchi hawa ambao tumezungumza nao na wao kuzungumza maoni yao na mtazamo wao kuhusiana na kusitishwa kwa hizi fomu za 2C ambazo zilikuwa zinatolewa kwenye hospitali za umma na kwenda kupata dawa, kununua dawa kwenye maduka ya dawa pale ambapo inapotokea kwamba hospitali haina dawa. Na zoezi hili limeanza kwenye hospitali zingine tangu tarehe 1 ya mwezi wa 6, lakini kwenye hospitali pia za rufaa na hospitali za mikoa imeanza tarehe 1 ya mwezi wa 7. Na Waziri Ummy wakati anazungumza kusitisha hili, akasema kwanza tunataka kuona ni wajibu wa wahudumu wa pale kwenye hospitali husika kuhakikisha kwamba hospitali kuna dawa za kutosha na sio jukumu la mgonjwa kutoka nje kwenda kutafuta dawa. Lakini pia kutaka kuondoa baadhi ya wafanyakazi ambao sio waaminifu, ambao walikuwa dawa zipo hospitali, lakini kwa sababu tu labda yeye binafsi ana duka ama kuna ndugu yake ana duka, kuna jamaa yake ana duka, basi anamwandikia mgonjwa kwamba hakuna dawa, anamwandikia dawa aende akatafute nje, na wakati mwingine anamwelekeza kabisa, nenda duka fulani ukapate dawa. Kwa hiyo unakuta hospitali hazipati mapato kwa sababu zile dawa pale ambazo ameandikiwa akachukue sehemu nyingine zipo pia hospitali, ila wanaendelea kunufaisha watu binafsi, wafanyabiashara wa haya maduka ya dawa, na wakati mwingine wanahujumu pia mfuko wa bima ya afya NHIF. Na akatolea mfano kwenye hospitali ya Muhimbili, tangu wamesitisha utoaji wa hizo fomu, mapato ya hospitali yameongezeka tofauti na awali kupitia kwenye dawa wanaopata dawa na bima ya afya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo utaona kabisa kwamba hospitali zetu wakati mwingine zina dawa, lakini ni uzalendo, wafanyakazi ambao sio wanaangalia maslahi yao binafsi na sio waadilifu.
Ya, ni kweli. Pamoja na hayo, mimi naweza nika kwanza nipongeze kwa hatua hiyo ambayo serikali nadhani haijakurupuka tu. Inawezekana wakawa wamekaa wakafanya tathmini, wakaona kwamba nini kinatokea na tukiacha kutumia hii nini kitatokea. Ila wakati mwingine ukikaa na kutafakari, mimi naamini kwamba hakuna duka la dawa liwe la serikali au liwe la private kwamba ambalo linaweza likawa na dawa zote kwa wakati huo mmoja. Yaani kwamba kuna dawa moja utakuwa nayo lakini kuna dawa nyingine utaikosa.
Kwa hospitali sasa ni lazima uwe nazo.
Yani
Yaani hospitali wewe ni ndio maana amesema kwamba hospitali ni lazima uhakikishe kuna dawa.
Ni lazima uwe nayo.
Na mpaka wanasema hivyo, ina maana watakuwa wamekaa na kuangalia pia uwezo wa uingizaji wa dawa ukoje, MSD wanatoaje dawa kwenye hospitali hizo zote. Kwa hiyo wana uhakika kwamba hizi dawa zipo, Ila tu kuna baadhi ya watu ambao wanahujumu hujumu.
Zipo. Okay. Tukikaa kwenye mlengo huo tu wa kuhujumu hujumu, tunaweza tukawa tunakosa, kuna vitu vingine tutakosa pia. Tuking'ang'ania tu kwenye eneo hilo la kwamba kuna hujumu hujumu, kuna vitu vingine tutavikosa ambavyo pia vinaweza vikasababisha tusipate mtazamo mwingine. Umeelewa? Yeah. Kwa sababu ni ukweli kabisa kwamba serikali kwa kupitia bohari ya dawa ina utaratibu wake wa kupeleka dawa kwenye mahospitali. Sawa. Lakini unapeleka dawa, kwa mfano dawa moja tuseme umepeleka siku hiyo hiyo. Yaani wewe mpaka kwenye store yako ikawa umeishiwa. Wagonjwa wametumia, haipo, na mgonjwa anatakiwa apate.
Na wewe unasubirije mpaka kwenye store yako hamna dawa na ndo utoe hizo taarifa za kukosa dawa, uandike ripoti?
No, unaweza kuwa umeshatoa, lakini kuna process, kuna uwezo ukasema ukatoa taarifa tu popo afu kesho wanakuletea.
Ndio sasa hapo wataanza kushughulika na wazembe.
Aha,
Kwa sababu ushaambiwa kwamba wewe hutakiwi kukosa dawa hospitali.
Kwa hiyo Mimi
Na unakuwa unafahamu Kutokana na hospitali yenu mnapokeaje wagonjwa, labda dawa aina fulani zinakaa kwa muda gani, zinatumika hivi. Kwa hiyo ni muhimu ukafanya mchakato huo mapema, na wakati huo ukiwa unafahamu kabisa kwamba kuna mchakato wa wewe kupata dawa.
Ya Mariam, unaweza kuwa umefanya huo mchakato mapema kabisa, mapema na dawa zikaja, lakini wewe huwezi kujua kwamba kesho tutapata ugonjwa ambao wanahitaji dawa hizi wangapi. Huwezi kujua.
Mna takwimu hospitali, na kwa kufanya makadirio kabisa mnaweza kujua kwamba sisi hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kwa mwezi tunapokea wagonjwa ambao wanaumwa malaria.
Ah, no, huwezi.
Tukiangalia tangu Januari mpaka mwezi huu wa 6 tunakuta kuna wagonjwa mwezi wa kwanza labda 20, mwezi wa pili labda 30, mwezi wa 4 wameshuka wamekuwa 25, mwezi wa 5. Kwa hiyo tutakadiria, tutafanya sisi kwa wastani kwa mwezi tunapata wagonjwa 50.
Katika hayo makadirio ambao utakuwa umekadiria, huwezi kujua kwamba makadirio yako kama ni ya chini au ni ya juu, kwamba huwezi kukadiria kwamba wagonjwa mwezi huu au mwezi ujao watakuwa juu au chini.
Na makadirio huwa yanafanywa kutokana na nyuma watu walikuwaje. Kwa miezi 6 mfululizo unaona nani yako haizidi watu 50. Umeona wanakuja hapa 45, wanashuka paka 15, wanashuka paka 30, wanakuja tena paka 40. Kwa hiyo unajua kabisa sisi kwa mwezi wastani wetu ni wagonjwa wasiopungua basi 55.
Lakini yote kwa yote, lakini mimi kuna kitu ambacho nakiona kinaweza kikatokea tena. Na kwanza kutakuwepo na tuseme foleni sana itakuwepo kwenye maduka haya kwenye kusubiri hizo dawa.
Ya maduka kwenye kusubiri dawa. Jamani.
Umeelewa? Yaani hapo pia
Kwamba zile fomu zilikuwa zinarahisisha pia foleni isiwepo.
wakati mwingine ilikuwa inasaidia, wakati mwingine ilikuwa inasaidia kwa sababu kama dawa hakuna kwenye maduka haya mengine zipo. Ukichukua ile fomu unaenda ni mara moja unachukua dawa unaondoka zako. Lakini okay, turudi sasa kwenye hawa ambao ni wafanyabiashara wa duka wa dawa hizi ambao kimsingi na wenyewe wameingia mkataba na NHIF ambao ndo walikuwa wanatumia hiyo fomu ya 2C unaenda kuchukua dawa. Naona kama kutakuwa kuna athari pia kwao, lakini hata pia biashara. Unajua unaweza yes, ni vizuri. Kwa mfano amezungumza hapo Waziri Ummy kwamba sasa hivi wamefanya tathmini, wameona kwamba
Na nilikuwa naitafuta hii hapa ambayo nimeipata, ambayo anasema kwamba kwa hospitali ya taifa ya Muhimbili mara baada ya kusitisha matumizi ya fomu hizi za 2C, mapato ya bima ya afya upande wa dawa yameongezeka kutoka wastani wa bilioni 2 hadi bilioni 4 ambazo walikuwa wakikusanya kwa mwaka hadi kufikia makusanyo ya bilioni 10 na sasa hivi ni bilioni kama 14 hivi.
kuna Ndio.
Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna watu walikuwa wanaandikiwa hakuna dawa wakati dawa zipo.
Hivi Mariam, kwa mfano ambao mimi nilikuwa nazungumza toka mwanzo, ikatokea wewe Mariam umeenda pale hospitalini ukaandikiwa hiyo dawa, daktari akakuandikia hiyo dawa, ukaenda duka la madawa la hospitalini, duka la dawa la hospitalini pale, hiyo dawa ikawa haipo kweli kabisa, haipo. Unadhani kwamba hautapata usumbufu?
Utaenda kuchukua hospitali nyingine. Na pia akasema, ulikuwa unazungumza kwenye upande wa maduka ya nanili ya dawa binafsi, akasema kwamba kwa wastani Watanzania 100, katika Watanzania 100, Watanzania 8 tu ndio ambao wana kadi za bima ya afya NHIF. Kwa hiyo kuna Watanzania 92 ambao hawana hizi kadi na bado watakwenda kununua dawa kwenye maduka binafsi.
Ah, okay.
Unaona sasa? Kwa hiyo kusema kwamba maduka binafsi hayatofanya biashara na nini na nini na nini, bado Watanzania wenye bima ya afya NHIF kutoka Watanzania 100 ni 8 tu katika 100. Kwa hiyo unaona ni wachache sana ambao hawawezi kuathiri chochote kile. Sasa hawa wachache kwa nini washindwe kupata dawa pale hospitali?
Hawa wachache.
Tutakuja kutafuta siku na tutafanya mawasiliano hapa na NHIF hapa Dodoma, tuje tuzungumze nao kuhusiana na swala hili na watatueleza mengine mengi ambayo labda pengine sisi hatuyafahamu nini ambacho kitatokea na kadhalika.
Wenyewe wanaweza wakazungumza kwenye Upande labda kwa mfano nataka kujua kuhusiana na umeingia mikataba na wauzaji wa dawa private, kwa upande wao itawaathiri kiasi gani? Anaweza akatuambia hilo. Lakini kwa watu ambao ni muhimu pia kuzungumza nao ni madaktari kama ni wa mikoa, yes, ili hospitali za mkoa ambao wanaweza pia na wenyewe kutupa mtazamo wao kwamba wanaonaje.
Wanaonaje? Hivi unaweza ukatoa mtazamo tofauti na nani ndo ameshasema, yani waziri kaishasema, afu ukaja ukatoa mtazamo tofauti.
Japokuwa najua no, hapo, yeah, no, unajua hauwezi ukaenda kwa kutofautiana naye sana, lakini na wewe angalau yani utupe angalau na wewe utupe picha yako kwamba ni kweli.
Lakini angalau kidogo ukatofautiana.
Kwa mfano hivi ukimwambia kwa mfano, yeye anaweza akazungumza kwa mtazamo mwingine pia kwamba ni kweli mnatumiwa wafanyakazi wenu nyinyi, mna maduka, mnamiliki maduka ya dawa ambao wakati mwingine nyinyi dawa zinakuwepo hospitalini, lakini mnawaandikia watu kupitia hizo fomu wakachukue dawa. Kwa naye anaweza akatupa mtazamo wake mwingine. Yeah, watu wakapata kufahamu.
Tutafanya hivyo na tutawatafuta, tutakuja kuzungumza nao hapa kuhusiana na swala hili ili tuweke mambo sawa. Mtazamaji watazama The Morning Power Show kuanzia saa 1 asubuhi tumeanza hii safari na tutafika tamati saa 3 kamili asubuhi. Bado tuko hapa na unayo nafasi ya kuweza kushiriki nasi moja kwa moja kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako ya 0742 60 60 93. Lakini kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Twitter tunafahamika kama Dodoma_TV, Facebook ni Dodoma TV na YouTube channel yetu ni Dodoma TV. Huko nako kuna mengi ambayo tumekuwekea. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa punde. Tafadhali endelea kuwa nasi. Na mtazamaji, tumerejea tena hapa. Kama ndo kwanza unaungana nasi, karibu sana. Unatazama The Morning Power Show. Tuko hapa mpaka saa 3 kamili asubuhi na tumerejea tena kuzungumza. Awali kabisa tumezungumza hapa kuhusiana na siku ya Kiswahili na tukawa tunajaribu kuzungumza kwa uchache tu namna ambavyo Kiswahili ni lugha ambayo imetumika kwenye mambo mengi sana, ikiwemo pia ukombozi wa Afrika, kwa maana ya nchi ambazo zilikuwa zina pambania ukombozi nyingi zilitumia Kiswahili kama lugha yao ya mawasiliano na ambayo iliwawekea umoja wao, ikiwemo Tanzania, ikiwemo nchi kama Rwanda, nchi kama Kongo, nchi kama Namibia na nyinginezo nyingi zilitumia lugha hii ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa maana hiyo pia utaona kwamba Namna ambavyo Kiswahili kinaendelea kupanda hadhi na jitihada ambazo zinafanywa. Kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma na akajaribu kueleza pia mchango wa hayati Daktari John Pombe Magufuli katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Ya, ambao uko wazi kabisa, na naweza mimi nikakiri katika kipindi ambacho Kiswahili kimeonekana ni cha kuthaminiwa na kikathaminika ni kipindi pia cha utawala wa hayati Daktari John Pombe Magufuli. Ndio maana hakusita kukitumia Kiswahili popote pale alipoenda, na inawezekana kuna watu walikuwa wana na mwenyewe aliwahi kuzungumza akakiri kabisa kwamba kuna watu wanasema mimi sijui Kiingereza, sawa, lakini sio kweli, kwa sababu nimeishi karibu nchi nyingi sana hapa duniani na kwa sijui nilikuwa natumia lugha gani huko, lakini ninafanya hivi kwa sababu ya kukitangaza Kiswahili watu waweze kukijua.
Naam.
Ndio maana umeona mataifa mengi sana. Nimewahi kumsikia mpambanaji mmoja Julius Malema kutoka pale Afrika Kusini. Alikuwa anazungumza pia kuhusiana na lugha hii ya Kiswahili kwamba kama Afrika, unajua ni mmoja, ni miongoni mwa wana majumui mzuri sana Julius Malema kutoka pale Afrika Kusini. Yeah, so kama Afrika sisi tunaweza tukakaa na kuamua kwamba tutumie labda kwa mfano Kiswahili iwe lugha yetu kwa upande wa Afrika. So Daktari John Pombe Magufuli alikuwa anakitumia Kiswahili kwa ajili ya kutangaza, na alikuwa na mtazamo mkubwa sana kuhusiana na swala hili la lugha kwa upande wa Afrika, sio Tanzania tu. Na ndio maana umeona wageni wengi walikuwa wakija hapa, alikuwa anawapa ni zile nini wanaita dictionary, kamusi.
Kamusi
Kamusi za Kiswahili, na mapendekezo mengi sana yakawa mpaka kwenye mahakama kule kwamba hukumu zile zitolewe kwa Kiswahili, unaelewa.
zitolewe kwa Kiswahili. Naam.
Na kuna baadhi ya watu wakawa, baadhi ya mahakama zikawa zimefanya hivyo, akapongeza. Na nadhani kuna vitu ambavyo sisi wenyewe wakati mwingine tunajidharau tu na tunadharau lugha yetu. Juzi hapa bungeni umemsikia pia waziri wa fedha Mwigulu Nchemba anasema anashangaa kwamba kuna taasisi ziko hapa Tanzania, mtu kaomba kazi anaenda kufanyiwa usaili kwa lugha ya Kiingereza.
Kwa Kiingereza.
Unaelewa? Sasa hiyo na yenyewe pia hiyo watu wameipongeza kwa sababu kama itatokea sasa, nadhani ndio itakavyokuwa kwamba mtu anapoenda kufanya usaili azungumze Kiswahili. Unajua wakati mwingine Mariam, unaenda kufanyiwa usaili wa lugha ya Kiingereza lakini kwa kutumia Kiswahili.
Kazi yako unafanya 99%.
Kwa pale kama ni majaribu jamani, majaribu.
Na tunafahamu pia Kiswahili tayari imeingia katika lugha ambazo zinatambulika rasmi kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo inapigwa na lugha hii ya Kiswahili, lakini na Watanzania waendelee kujivunia lugha hii ya Kiswahili. Tulikuwa tunazungumza siku ile na daktari hapa kutoka UDOM pale, ni mwana Kiswahili mzuri, akawa anazungumza kwamba pia ni wakati sasa hivi wa Watanzania wenyewe kujivunia lugha yao ya Kiswahili. Na tukawa tunazungumza Kiswahili, tunapiga kelele kuhusiana na Kiswahili kusonga mbele, lakini Lucas ni shahidi, wakati mwingine utakuta wamekutana Watanzania watatu na wote wanaongea Kiswahili na bado wasitumie Kiswahili. Yaani bado wasitumie Kiswahili. Hakuna mtu miongoni mwao ambaye hajui Kiswahili, haelewi na hawezi kuzungumza Kiswahili, lakini bado wasitumie Kiswahili.
Hajui. Anakijua vizuri. Ni swala la muhimu sana kujihoji we mwenyewe binafsi kama Mswahili. Kama Mswahili. Ya, wewe umekisaidiaje Kiswahili kwa watu wengine? Unaelewa? Kwa watu wengine ili waweze, yani ndani yetu sisi wenyewe wa Tanzania, umekisaidiaje Kiswahili kwa watu wengine sisi kama Watanzania waweze kuzungumza Kiswahili vizuri na kukitumia kwenye nyanja mbalimbali.
Kwa ni swala wewe mwenyewe kujiuliza. Na tuondokane na ile dhana ya, I don't know kama nikitumia hili neno kwamba ulimbukeni wakati mwingine. Okay, sawa, ni vizuri sana kutumia lugha, hatukatai kwamba unatakiwa ujifunze lugha, kwa sababu kuna mataifa mengine utaenda kweli hawaelewi chochote kuhusu Kiswahili.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Lakini bado haikufanyi wewe Kiswahili ukiweke kando, haikufanyi Kiswahili wewe ukidharau.
Sawa sawa. Taasisi mbalimbali pia zimekuwa zikipambana ikiwemo taasisi ya Haki Elimu, na sasa hivi wana kampeni yao ya kuhamasisha na kushawishi pia Kiswahili iwe ni lugha ya kufundishia. Na ukiingia kwenye kurasa zao mbalimbali za mitandao utaona kuna mambo mengi hapo ambayo yanajaribu kuonesha kwa nini ni muhimu Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia kwa shule za sekondari. Na tunafahamu Kiswahili kinatumika kufundisha shule za msingi kasoro somo moja la Kiingereza. Lakini lina baada ya darasa la saba ukianza kidato cha kwanza lugha inabadilika na lugha ya kufundishia inakuwa Kiingereza kasoro somo moja la Kiswahili. Sasa wakawa wanaonesha hiyo mifano ya namna ambavyo wanafunzi wenyewe wanakuwa wanaelewa zaidi wakifundishwa kwa kutumia lugha gani, lakini hata walimu wanakuwa wana kujiamini kiasi gani na wanaweza kwa namna gani kufikisha maarifa wanapotumia lugha gani. Kuna hiyo kampeni ambayo inafanyika na ukiingia kwenye mitandao yao ya kijamii utaona kuna watu ambao wanazungumza, wanafunzi wenyewe, lakini wakati mwingine walimu.
Ukikana kutathmini vizuri, sijui kwamba serikali inakwama wapi, japokuwa imekuwa ikija na majibu mazuri sana kuhusiana na mpango wa kufanya masomo yafundishwe kwa lugha ya Kiswahili, yale ambayo yanatakiwa yafundishwe kwa Kiswahili, hasa yale ambayo kwa sasa kuanzia kidato cha kwanza na kuendelea yanafundishwa kwa Kiingereza. Wamekuja na mpango mzuri. Sasa sijui wapi ambapo unakwama. Nataka kusema nini? Ukiangalia, ukifanya tathmini vizuri sana, utaona wanafunzi wengi sana kwenye upande wa somo la Kiswahili huwa wanajitahidi sana, wanafaulu Ya, ukikuta mtu amepata F ya Kiswahili, basi sijui nini kilitokea tu.
Wanafaulu vizuri mno. Yaani haiwezekani.
Nini kilitokea?
Kwa naona kuna wanafunzi wengi wanafeli kwa sababu ya lugha.
Wanafeli ya lugha. Na umezungumzia kitu kuhusiana na haki elimu. Unaweza ukatazama pia hata hizo kampeni zao au mipango yao ambayo wanayo. Lakini unaweza ukatazama hata matangazo yao yalivyo, jinsi ambavyo wanafundishwa Kiingereza. Wanakueleza kabisa, yani wameambulia kupata tu terminologies, vocabularies tu ambazo kimsingi yani wamefundishwa vitu vingi, lakini wenyewe wameambulia tu kupata hivyo hizo vocabulary hizo. Kwa hiyo anapokwenda kwenye mtihani hajui anajibu nini.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa?
Tumeenda mtaani na kuzungumza na wananchi watueleze mtazamo wao ni upi kuhusiana na Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundishia. Twende tukatazame alafu tutarejea hapa.
Kwanza niwashukuru viongozi ambao wamekaa wamejadili na wamefikia hili swala kwa ajili ya fikra na maendeleo ya nchi yetu. Ni swala zuri mno.
Kama kafika
Mfano ukiangalia nchi kama China au sio? Au nchi kama labda Ubelgiji wapi wapi, wanafundishwa kwa lugha zao wenyewe. Na ndio maana watoto wanakuwa na experience ya kuelewa vitu vingi, kwamba mwanafunzi anafundishwa anafahamu kwamba anafundishwa mtu anaongea nini na anafanya nini na anaelewa vizuri zaidi.
Mageuzi ya lugha sioni kama kuna haja ya kufanya mageuzi makubwa, labda kuiondoa hii lugha ya Kiingereza.
Haisemi. Kama inauma sana. Karibu.
Nadhani haya masomo yote yangeweza yakaenda yote kwa pamoja, Kiswahili na Kiingereza yakaenda yote kwa pamoja, kwa sababu ukiangalia Kiingereza ni international language, ni lugha ambayo inatumika kwenye mataifa mengi duniani.
Umebeba tu na nani yako.
Ukienda labda hata kama labda ni Burundi, Rwanda, Kenya, yaani wewe kama hujui Kiswahili maana yake ongea tu Kiingereza, asilimia kubwa watakuelewa kwamba unasema nini. Ni tofauti na ukaenda sehemu ukaongea Kiswahili. Kuna baadhi ya mataifa ambayo hawaelewi Kiswahili, hawakijui kabisa.
Kwa hiyo hii lugha ya Kiingereza mimi nadhani ingeenda tu pamoja na lugha ya Kiswahili, zikaenda zote kwa pamoja namna hiyo, wote wakajulishwa, hii ikasomeshwa vizuri kwa umakini zaidi na hii ya Kiswahili na yenyewe ikasomeshwa kwa umakini zaidi, mtu akaweza kuzielewa lugha zote hizo kwa pamoja, ingeweza ikapendeza vizuri zaidi.
Watapata urahisi kidogo wa kufaulu kwa sababu ni lugha yao ambayo wanaitumia siku zote. Yaani masomo, mimi napendekeza tu kama jinsi ilivyo kwamba masomo haya mengine karibu yote yawe tu ni ya Kiswahili, ila hilo ambalo ni English liendelee kuwa ni la Kiingereza. Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu itawasaidia sana kujua mambo mengi endapo watajifunza Kiswahili kwa wingi, kwa sababu ndo lugha yao.
Lugha ya Kiswahili kutumika katika mitaala ya shule, kwanza msaada mkubwa utakaokuwa nao kuwajenga watoto kwa maana ya wanafunzi kuelewa lugha yao. Hiyo ni moja kubwa, lakini haswa itakuwa na maana zaidi kwa maana sasa hivi tuna nchi ambazo zinazozungumza Kiswahili. Ni vyema sasa serikali ikawekeza kwa maana sasa tuweze wananchi wetu kwa maana wanafunzi waweze kujua Kiswahili fasaha. Vile vile kuwekeza kwa maana Kiswahili katika nchi zinazotuzunguka, kushawishi waweze kuzungumza lugha yetu.
Changamoto katika ufundishaji mimi nadhani tu ni walimu tu wapewe kipaumbele, kisha walimu waweze kujaliwa katika kupewa maslahi yao ili waweze kusimama imara katika kusomesha. Na katika walimu hao wanatakiwa wanaangaliwa walimu, kwa sababu kuna mtu ambaye amefeli, kafeli labda form 4. Kumbuka ni kwamba ni mtu ambaye kafeli form 4 huyu, lakini anakwenda kuapply habari ya ualimu na anakubaliwa kuwa mwalimu. Sasa je, mtu ambaye kafeli form 4 alafu ndo anakwenda kuchukua kazi ya kuweza kusomesha, si anakwenda kuwafundisha tena kuwafelisha tu zaidi ya kuwafelisha, yaani baada awaendeleze vizuri, maana yake kama anakwenda kusaidia kuwafelisha, kwa sababu yeye alifeli form 4 na ameomba ualimu kapata ualimu, anakwenda kufundisha nini sasa? Ndio bwana, mimi nadhani hapo katika ualimu waweze kuangalia vizuri, walimu wapewe maslahi yao mazuri, na kisha waajiriwe walimu ambao tayari wana elimu ya kutosha, walifaulu kwenye masomo yao, ili waweze kutufundisha vijana wetu vizuri. Sio apewe ualimu mtu ambaye kasha feli form 4 anaenda ka apply kazi ya ualimu wakati yeye kafeli form 4, hawezi kuwafundisha vizuri.
Siwezi kusema ni weledi kwa sababu naamini serikali wana vigezo vyao vya kuchukua walimu mpaka kumuingiza katika mfumo rasmi wa kufundisha watoto. Ni ambavyo watakuwa na vigezo ambavyo wamevipitia kuona huyu anafaa. Lakini vyovyote iwavyo, kama hivyo ndivyo, basi ni vyema wakaangalia namna bora ya kupata walimu wa kufundisha watoto hasa katika hiyo mtaala wa Kiswahili. Ufaulu wa darasani inategemea kwanza na mwanafunzi mwenyewe. Maana yake kuwa na kusoma kwa Kiswahili wa kila somo sio kwamba litamfanya mwanafunzi afaulu. Ufaulu kwa sababu tunaona kuna masomo ya Kiswahili na watu wanafeli vile vile. Lakini kikubwa ni jitihada ya mwanafunzi husika.
Naamini ni kufundishwa tu mashuleni na sehemu mbalimbali, wafundishwe ili waelewe nini maana ya Kiswahili na Kiswahili kitumike yani kwa kiasi kikubwa.
Si vitakuwa vimetafsiriwa. Yeah. Kwa hiyo atafahamu tu. Ile mitaala ambayo ipo kwenye vitabu, maana sinabadilishwa tu vile vile. Na wale ambao wanatoa nje kwa sababu tena waingize mle mle tena waletea wanafunzi. Na pia kutakuwa na mageuzi yoyote, itakuwa ni mfumo tu ni ule ule. Labda kama wao ambao wanatupa kwa Kiingereza, kama watafiti vingine labda sawa, lakini kama watatuletea vyote ni wazo zuri. Yeah, itakuwa ni bora zaidi.
Serikali, mimi ni kwa mtazamo wangu ni kwamba kama nilivyosema, hizi language zote mbili ziende zote kwa pamoja vizuri. Kiswahili kifahamike vizuri, Kiingereza kifahamike vizuri. Hii mimi nadhani itakuwa yani waweke kipaumbele katika lugha hizi zote mbili, kwa sababu zote hizi baadaye zije ziwe tu ambayo ni international language. Zote kwa ujumla itakuwa ni vizuri zaidi kwa maoni yangu mimi. Lakini
kweli nafahamu kwa mfano kama siku kule Unyamwezini kwetu kule kuna baadhi ya watoto yani hawajui Kiswahili, wanaongea Kisukuma na Kinyamwezi. Sasa sijajua je, wataandaa labda na lugha za Kinyamwezi au Kimasai, sijajua. Sasa mimi changamoto kweli. Sasa anyway, wapo wataalamu pia wanaweza kusaidia kwa hilo. Inawezekana tu. Kila kitu nafikiri kina utaratibu wake.
Sasa sijajua viongozi wa juu wenyewe wanaratibu upi. Kwa hiyo nisije nikaisemea sasa kwa sababu mimi siko huko na sijui.
Inaweza pia ikaongeza tu ajira. Kwa sababu gani? Endapo yule atakapojua Kiswahili vizuri na ni lugha ya taifa, itamsaidia sana yeye kufanya mambo mengine ambayo yatamsaidia katika maisha.
Hii inaweza ikatusaidia, itatusaidia kwa maana gani? Kwa maana sasa hivi tuna siku ya Kiswahili kimataifa ambayo inatambulika. Hivyo basi ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni serikali kuwekeza, kwa maana tunaposema kuwekeza, hasa biashara tunapokuwa tunatoa, kwa maana nchi za wenzetu, tukisema China na nchi nyingine, kuna walimu ambao wanakuja kufundisha hapa lugha ya Kichina, kwa maana wameangalia soko, na sisi tukiangalia soko, kwa maana ifike wakati walimu watoke hapa waende kufundisha Pretoria, waende kufundisha Harare, waende kufundisha Guangzhou na nchi nyinginezo. Hapa itatusaidia kukuza kibiashara.
Nadhani kitu kimoja na bwana wakazie katika kusomesha hizi lugha zote mbili kwa pamoja, kwa sababu hawa wakalimani wenyewe pia wana shughuli zao. Hawezi mtu aweze akakaa tu na kazi ya ukalimani akawa anategemea labda atakuja mtu ambaye hajui Kiingereza nianze kumtafsiria mimi. Kwa hiyo kwa nini mpaka uende ukatafsiriwa wakati inatakiwa tu usome hiyo Kiingereza, inatakiwa ukisome ukijue, inatakiwa usome hiyo lugha hiyo ya Kiingereza uijue vizuri, na pia ujue na hiyo lugha ya Kiswahili vizuri, ili uweze kuishi kwa uhuru katika mataifa mbalimbali kwa vizuri zaidi. Kubadilisha hii habari ya kubadilisha, mimi sidhani kama sioni kama kuna haja ya kuibadilisha zaidi. Maana yake ni kwamba zinatakiwa ziende zote tu kwa pamoja kama ilivyo. Yaani mimi mkazo wangu ni pale kwenye ziende zote kwa pamoja, ingeweza ikapendeza zaidi kuliko labda kudhoofisha nyingine alafu nyingine ikawa kwa juu. Mimi nadhani zote ziende zote kwa pamoja itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu huwezi kusema labda utoke hapo uende Marekani uende kuongea Kiswahili, ufanye biashara kwa kuongea lugha ya Kiswahili, hawatakuelewa. Lakini ukiwa na language zote hizi mbili ukawa unazielewa vizuri, Kiswahili na Kiingereza ukawa unajua vizuri, maana yake unaweza kana ukawa hata ni mfanyabiashara wa kimataifa kwa vizuri zaidi. Ukiwa ni mfanyakazi au ukiwa ni mfanyabiashara, basi unaweza kufanya biashara zako na ukiwa katika hali ya uhuru mkubwa zaidi.
Kwa ni bora zaidi sababu kila Mtanzania atakuwa anajua Kiswahili kwa wakati na kwa muda fasaha. Yeah.
Na
Liwepo kuna wachezaji ambao wanatoka hapa Tanzania labda hawajui Kiingereza, lakini wakienda kule nje wanakiwa wakalimani watafsirie kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili mtu aweze kuelewa na afanye vyema zaidi. Pia inawezekana pia hata mtu akaongea hata Kigiriki akatafsiriwa Kiswahili pia ni sawa tu.
Changamoto ni nyingi kwa sababu wapo wengi kwanza ambao hawawezi kutumia Kiingereza. Kwa hiyo endapo atakuwa anatumia Kiswahili itamsaidia sana yani kufanya mambo yake mengi.
Fursa inategemea na sisi au tuseme serikali imejipangaje, kwa maana ya kwamba wao ndo wa kuandaa fursa za watu aidha kuja kuwekeza au sisi kutoka kwenda kuwekeza katika nchi zao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, serikali inaweza ikaimarisha na tukapata fursa hiyo, kama nilivyosema, kama tukiwa na biashara ambayo tunatoa zaidi badala ya kuingiza, basi kuna namna moja au nyingine tunaweza tukapata fursa ya watu kutaka kujua lugha yetu na sisi tukatumia lugha yetu katika kufanya biashara kimataifa. Maoni kwa maana ya mitaala kuweka Kiswahili, kwa maana ya kwanza lugha ya Kiswahili pamoja na kujitosheleza, lakini bado kuna mapungufu ya kwamba kuna maneno kwa mfano katika kemia, physics, biolojia huwezi ukayatohoa kuja katika lugha ya Kiswahili, lakini kwa kushirikiana tunaweza kwa namna moja au nyingine tukabadilisha tukaweka katika mfumo mzuri, lakini siamini kwamba kuna baadhi ya maneno lazima yatabaki katika lugha asilia, aidha Kilatini au katika lugha ya Kiingereza.
Haya, hao ni baadhi tu ya wananchi ambao tumetoka kuwasikiliza hapa wakizungumza maoni yao kuhusiana na Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundishia, kampeni ambazo zinafanywa na taasisi mbalimbali na kutamani kuona siku moja kwamba Kiswahili Ni lugha ambayo inatumika kufundishia kwenye shule za sekondari. Ikiwa leo ni siku ya Kiswahili tarehe 7 ya mwezi wa 7. Tayari tuna mgeni hapa na mgeni wetu kwa siku ya leo ni Bwana Zengo Teba. Huyu ni mwalimu wa Kiswahili pia anatoka BSL Open School. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama, kwema.
Kwema kabisa. Ni mwalimu wa Kiswahili, unafundisha darasa ngapi?
Nafundisha kuanzia form 1 mpaka form 6.
Form 1 mpaka form 6.
Ndio.
Lugha, somo la Kiswahili.
Nafundisha somo la Kiswahili.
Karibu sana.
Asante sana.
Na tumetoka kusikiliza hapo maoni kwanza ya watazamaji na wakazi wa Dodoma wakieleza namna ambavyo wao wanatazama na kuona kuhusiana na swala la Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundishia kwa shule za sekondari. Wewe mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Kwa upande kwamba Kiswahili kitumike kama somo la kufundishia, kwangu mimi ni kinyume kidogo na wao. Lakini pia somo la Kiswahili kwa mfano kwa sisi pale BSL linatumika kama somo la kujifunza na sio kama lugha ya kufundishia. Unaposema kwamba ni lugha pengine ya kufundishia, utafundisha tu, lakini lile somo pia mtu hawezi pia kulichimba kwa undani zaidi. Unaposema kwamba kulichimba kwa undani zaidi, mtu pia anapaswa aweze kujifunza vizuri namna ya kuweza kutumia lugha vizuri ili aweze kuwa mahiri wa lugha. Na tunapozungumzia pia mahiri wa lugha, lazima awe na ufasaha mzuri pia wa kuweza kuzungumza vizuri lugha, lakini namna pengine ya kuandika, lakini namna pengine ya kuweza kusikiliza. Unaweza kuwa vizuri pengine namna ya kuandika pamoja na kusoma, lakini ukawa hauko mahiri pia katika namna ya kuweza kutumia lugha hasa katika mazungumzo.
Kwa shule za sekondari tunafahamu lugha ya kufundishia ni Kiingereza.
Ndio.
Lakini wewe ukiangalia unaona wanafunzi wanaelewa zaidi wakifundishwa na lugha gani?
Wanaelewa zaidi wakifundishwa pia na lugha ya Kiswahili. Kwa sababu pia ukiangalia sawa asilimia kubwa masomo mengi pia ni ya Kiingereza, lakini mwanafunzi pia anapokuwa akifundishwa vizuri katika akielekezwa kutumia lugha ya Kiswahili, itamfanya vizuri pia aweze kuelewa na kuweza kung'amua kipi ambacho pia kipo katika lugha ya Kiingereza. Na namna pengine ya kuweza kulielewa swali kwamba swali hili pia kumbe linataka nini. Inafika hatua kwamba tayari ni swali pengine limeulizwa kwa Kiingereza, lakini bado pia kabla ya kulijibu inatakiwa alisome, alielewe na alijaribu pia kulifafanua yani kwa undani zaidi katika lugha ya Kiswahili, ndipo pia aweze kulijibu kwamba hili swali pia linamaanisha 1 2 3.
Aha. Kwa hiyo kumbe kinachofanyika ni mtu anaelewa swali kwa Kiswahili, alafu anatafuta majibu yake kwa Kiswahili, alafu ndo aanze kuyabadilisha sasa kurudi kwenye lugha ya Kiingereza ili aweze kujibu swali.
Aweze kujibu swali.
Asante pia kwa maelezo yako.
Ndio.
Kuna baadhi ya watazamaji hapa nadhani utakuwa umewasikia wakati wakitoa maoni yao.
Sawa sawa.
Wanazungumza kwamba kuna mzungumzaji mmoja anasema kuna athari kidogo kwenye upande wa nini wanasema misamiati.
Misamiati, sawa sawa kabisa.
Hasa kwenye masomo ya fizikia, kemia pamoja na biology.
Chemistry, biolojia. Sawa sawa kabisa. Ndio.
Ni kweli kumekuwepo na mchakato wa muda mrefu sana, serikali wanaangazia kutaka kukifanya Kiswahili kiweze kutumika kama lugha ya kufundishia.
Sawa sawa.
Na wengi wamekuwa wakizungumza kwamba eneo ambalo linakwamisha ni hilo tu ya hizo misamiati.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mwalimu unasema unafundisha form 1 Kiswahili mpaka form 6.
Form 6, sawa sawa.
Kuna ukweli katika hayo ambayo wanayozungumza kwamba misamiati imekuwa ni shida.
Kiswahili hakina misamiati mingi.
Kiswahili pia kwa upande wa misamiati, Kiswahili kina misamiati mingi. Kwa mfano unapozungumzia katika misamiati pia kuna maneno ambayo pengine yapo yanakuwa na misamiati lakini pia yanakuwa na utata ndani yake. Lakini pengine ili kuweza kuondokana na hizi athari mbalimbali, kwa mfano kama athari pia za maneno mbalimbali ikiwemo kemia, fizikia pamoja na biolojia, ili pengine kuyatoa kama na kuyaleta katika hali ya lugha ya nini ya Kiswahili.
Kwamba pengine kwa mapendekezo yangu, pengine kwa maoni yangu, serikali pia ili kuweza pengine kuondokana huu tata, ingeweza pengine kuandaa au pengine warsha ama kongamano mbalimbali ya kuweza pengine kukutana wataalamu wa lugha ya Kiswahili ili kuweza pia wataalamu pia kubaini nini pia kifanyike ili pia maneno hayo yabadilishwe yaletwe katika lugha ya Kiswahili, yatoke katika hali ya nini ya katika hali ya Kiingereza.
Ni kweli kwamba kuna maneno mengine ambayo yanawezekana ukakasi ni magumu sana. Kwa Kiingereza ni rahisi kuyatamka, lakini kwenye Kiswahili ni ngumu sana kulingana na tafsiri yake. Kwamba hii na yenyewe inaweza ikawa ni ngumu hasa hasa kwenye somo labda la biolojia, kwamba mwalimu anaona hili neno hili kama ni ukakasi, kwamba yenyewe inawezekana ni athari ya kushindwa kupatikana kwa misamiati mingine ili lugha ya Kiswahili iweze kuwa lugha ya kufundishia.
Ni kweli kwamba kuna maneno mengine pia yanakuwa ni magumu kuyatoa katika lugha ya Kiingereza kuleta katika lugha ya Kiswahili. Na ndio maana kwamba changamoto kama hizo pia zipo, tunakutana nazo. Lakini pia inafika sasa hatua kweli kutokana kwamba, na ndio maana pengine ili hali tungelikuwa na wataalamu zaidi, maneno hayo pengine angeweza kubainishwa na kuweza kufanyiwa utafiti kwa undani zaidi ili kuweza pengine kutolewa sasa katika hali ya Kiingereza na kuletwa katika lugha ya Kiswahili.
Wakati sisi tunaendelea na mchakato huo na kuona namna ambavyo wadau wengi wanatamani pia Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia, tumeona pia kumekuwa na mwamko kutoka nchi mbalimbali, na Afrika Kusini juzi tu hapa wameweka makubaliano kwamba Kiswahili sasa kikafundishwe nchini kwao na liwe somo la lazima ambalo kila mwanafunzi ni lazima asome Kiswahili. Hiyo unaona itasaidia kwa namna gani kuendelea kupandisha hadhi ya Kiswahili na kukuza Kiswahili katika nchi mbalimbali?
Kwa upande wangu hiyo naona kwamba ni nzuri kama pengine Kiswahili kitapewa kipaumbele, kama pengine somo la watu pengine kujifunza, na pia itatumika pengine vile vile kama lugha ya kuweza kufundishia. Hii hali pia itasaidia kwamba watu pia kuwa wabobevu katika lugha ya Kiswahili. Inafika hatua pia sababu pia hata wanafunzi na sababu katika lugha pia ya Kiswahili isiishie tu mashuleni namna ya kuweza kufundishwa, lakini vile vile pia kwamba wanafunzi pia wanapokuwa pengine hata kama kwenye sehemu kama vile labda pengine kwenye majadiliano yao, sawa, ingependeza zaidi kutumia lugha ya Kiswahili, ambapo pia katika kutumia lugha ya Kiswahili licha pengine kwamba kukutana na ule utata tutakaweza kukutana nao, lakini moja kwa moja kama endapo pia wataendelea kuitumia lugha hiyo pia wataweza pia kuondokana na vikwazo mbalimbali vitakavyoweza pengine kuweza kuasili katika lugha ya Kiswahili.
Wewe unaona itawezekana siku moja kwamba Tanzania Kiswahili kikatumika kama ni lugha ya kufundishia kwenye shule za sekondari?
Inawezekana. Naposema kwamba inawezekana tu ni ile hali tu pia ya mkakati ama pengine mpango pia wa serikali. Serikali ikiweza kulitilia maanani pia hakuna jambo pengine ambalo linaweza ikashindikana.
Wewe kwa mtazamo wako unakionaje Kiswahili kwa miaka hivi karibuni kwenye kuzungumzwa, ukiacha kama vile ambavyo umesema pia wewe mwenyewe awali kwamba kisiwe tu yani kwamba kufundisha tu kufundishia tu, hiyo isiwe lugha ya kufundishia tu, bali basi ifanyike pia kuwa ni lugha ambayo watu wenyewe wanaipenda, wanaizungumza, kama ambavyo Mariam amegusia hapo kwamba Afrika Kusini wanataka somo hili lifundishwe, lakini hapa Chuo Kikuu Dodoma sasa hivi kuna watu wanasoma degree ya Kiswahili. Umeona Unakionaje Kiswahili kwa miaka hii ya hivi karibuni, na je, kuna mwamko wa Tanzania wenyewe kwanza kukizungumza na kukipenda Kiswahili?
Ndio. Kwa sasa kidogo inaonekana pia watu wameanza kukipenda Kiswahili. Tukiachana pia na ile hali ya nyuma kwamba watu walikuwa wameanza kuwa watumwa pia wa lugha zingine, sawa kama lugha ya Kiingereza na kadhalika. Lakini sasa hivi kidogo tumeona kwamba kuna mwamko pia, watu wameanza kukipenda Kiswahili, namna pengine ya kuzungumza, sawa. Yaani kwa asilimia kubwa sasa hivi Kiswahili wameanza kukiweka kipaumbele pia.
Unadhani ni nini kimechagiza Imechagiza hiyo.
Kwamba sababu ambayo pengine imechangia kwamba Kiswahili pia kukipenda zaidi, kwamba cha kwanza pia ni ule cha kwanza pia ule utayari wao kwa kusema kwamba basi tuendelee pia kuenzi pia Kiswahili chetu, kwa sababu tunaamini kwamba Kiswahili chetu pia ndio urithi wetu. Ndio urithi wetu. Kwa hiyo ndio maana pia, lakini sababu nyingine pia nikasema kwamba sababu ya watu pia kuipenda lugha ya Kiswahili ni kutokana na zile fursa mbalimbali ambazo pia zimeanza kujitokeza. Sawa, kwamba labda pengine mahali fulani pia Kiswahili kwamba inahitaji mwalimu wa Kiswahili, hata nchi za nje kidogo pia wameanza kuvutiwa na somo la Kiswahili. Kwa sababu kwa nini pia wanapokuja pia kwa mfano kwenye nchi yetu hii ya Tanzania wanakuwa na hali ya kushindwa pengine kufanya ile mazungumzo yao pengine namna kuweza kufanya ile hali ya kuelewana. Inabidi sasa tafuta, yani baada ya hapo pia waanze kutafuta nani pengine na hali ya kupata mkalimani wa kuweza kuwakalimani. Kwa hiyo inabidi kwamba sasa kuweza kuondokana na vikwazo vya namna hiyo pia waanze, yani basi na wenyewe pia wameanza kuamua kwamba kujifunza pia lugha ya Kiswahili ili waweze pia nao kuweza kuangalia kwamba kumbe lugha hii pia imekuwa na umuhimu.
Kujifunza.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa upande wa shule, wewe ni mwalimu na huko unakofundisha, hebu tupe uzoefu kidogo.
Ndio.
Wanafunzi wanasoma masomo karibu 9 kwa Kiingereza, alafu somo lako moja tu la Kiswahili.
Ndio, ndio.
Haupati changamoto yoyote kwamba wanafunzi huenda wakawa tayari wamezoea Kiingereza zaidi kuliko Kiswahili?
Changamoto zipo, changamoto zipo sehemu yoyote pia changamoto huwa yani ni ngumu pia kuweza sababu popote pale palipo na mafanikio ya watu pia changamoto lazima ziwepo. Kwa upande wangu pia mimi ni mwalimu ambaye nafundisha Kiswahili hapo BSL Open School iliyopo Dodoma hapo Hindini, lakini inafika tu wakati pia kwa kweli ile namna pengine wanafunzi namna ya kuweza kuwabadilisha napata changamoto, kwa sababu ni lugha ambayo wameshazoea kufundishwa na walimu wanapokuwa madarasani. Lakini halikadhalika pia kidogo kwa sasa nimeona kwamba kuna mabadiliko kidogo, hasa pengine wanafunzi wenyewe pia kuona kwamba lugha ya Kiingereza kwamba walimu pia watumie kutafsiri maneno ya Kiingereza katika lugha ya Kiswahili, kwamba baada ya kugundua hile basi nikaona kwamba basi moja kwa moja wanafunzi wenyewe pia wameshagundua kwamba kumbe lugha ya Kiswahili ina umuhimu pia wa kuweza kufanyaje, wa kuweza kuelewa zaidi.
Wanakipenda Kiswahili kwa sababu ukiangalia wameanza kwa hizi shule hizi za English medium. Umeona kwamba mkazo wao mkubwa,
Ndio.
Ni Kiingereza.
hata walimu wakuu au sijui wakurugenzi wa hizo shule wakisikia mwalimu anafundisha kwa Kiswahili, hata kama anafundisha somo jingine labda healthcare sijui ni masomo gani, anaona sitaki mwalimu atumie Kiswahili.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Sasa mwanafunzi akishajengewa hiyo dhana ya kwamba mimi hapa na unakuta kwa kuna maeneo mengine wanasema speak English, no English no service.
Yeah, speak English no. Ya sehemu kwa mfano labda pengine sehemu za ofisi, labda pengine ofisi ya mtaaluma, ofisi ya mkuu wa shule.
Umeona? Sasa wewe tena unakuja na somo lako la Kiswahili, wanapenda, wanakipenda, wanakifurahia. Wewe kwa mtazamo wako na eneo ambalo uko
Kwa upande wangu pia sehemu ambayo nipo kidogo sawa, kuna siku moja pia tulikuwa na hali kama hiyo pia. Ilitokea mwanafunzi anapaswa pia ingie ofisini aweze kujieleza pengine kwa Kiingereza.
kwa Kiingereza.
Lakini sasa pale hivi alipofika yani ikabidi sasa, yani mimi ni mwalimu wa Kiswahili nipo ndani ya ofisi, lakini pia kuna mwalimu mwingine wa Kiingereza na pale ofisini pia pameandikwa kwamba speak English only.
Na wewe ni mwalimu wa Kiswahili.
Na mimi ni mwalimu wa Kiswahili.
Unataka kizungumzwe Kiswahili.
Kiswahili. Sasa na mimi sasa baada hapo pia nikamwambia mwalimu wangu kwamba je, lugha ipi pia mwanafunzi aweze kuitumia? Ikiwa mimi pia ni mwalimu wa Kiswahili na tamani pia lugha ya Kiswahili aweze kuendeleza, ili hali pia nayo natamani kwamba lugha ya Kiingereza pia iweze kuendelezwa. Lakini baada hapo basi nikajaribu pia kuongea na mwalimu, nikasema basi naomba aweze kutenda haki katika somo langu, kwa sababu pia naamini kwamba Kiswahili pia ni urithi wetu. Ya lugha pia ukiangalia katika lugha ya Kiingereza ni lugha ambayo pengine imeweza tu Ni lugha ambayo pengine ya kigeni ambayo tumeipokea tu, lakini kwa lazima ya kwetu tuanze kuienzi.
Kwa mwisho wa siku mwanafunzi aliongea lugha gani?
Lugha ya Kiswahili, aliweza kuongea lugha ya Kiswahili.
Alikuwa na shida ya mazungumzo na wewe.
Mazungumzo na mimi. Kwa hiyo
Lakini bado ofisini unatakiwa kuongea Kiingereza.
Ukishafika ofisini tu.
Na wakati mimi naenda kuongea na mwalimu wa Kiswahili.
Kwa hiyo wasema basi mimi napaswa mwanafunzi wangu azungumze Kiswahili. Kwa hiyo changamoto kama hizo pia zinaweza kujitokeza.
So kwenye eneo la kwamba wenyewe wanafunzi wanakipenda Kiswahili, unazungumziaje? Wewe unavyoona?
Kwenyewe kwa sasa Kiswahili wameanza kukipenda, na wameanza kukipenda kwa sababu pia kutokana na ile hali mbalimbali wanaopitia, kukutana na misamiati migumu pia Kiingereza, wanahitaji pia waweze kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili.
Sawa sawa. Asante sana mwalimu, tunakushukuru kwa kuja hapa na pole, maanake unakuta ofisi zipo, mwalimu wa Kiswahili ndo wewe, na wewe ndo unataka Kiswahili kizungumzwe na walimu wengine masomo yao wanafundisha Kiingereza. Asante sana kwa kuja na kutakia kila la heri katika maadhimisho haya siku ya Kiswahili.
Asante sana, nami pia nashukuru sana. Kwa wale pia watakaoweza kupenda kujifunza katika lugha ya Kiswahili, tunakaribisha BSL Open School iliyopo Uhindini, lakini tunapatikana pia ukiwa TRA, ni mkono wako kulia ni jengo la 5, ambapo pia mtu anapofika pia atajifunza somo la Kiswahili vizuri, ataweza pia namna ya kuweza kung'amua misamiati mbalimbali inayotoka pengine katika hali mbalimbali kutoka lugha pengine ya Kiingereza na kadhalika. Kwa changamoto hizo pia ataweza pia kuzitatua vizuri.
Sawa sawa, asante sana mtazamaji. Huyu ni Mwalimu Zengo Teba, huyu ni mwalimu wa Kiswahili anatokea BSL Open School. Tumekuwa naye na mazungumzo hapa katika siku hii ya Kiswahili. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa na tukirudi basi tutapata dondoo mbalimbali za michezo. Bado tuko hapa tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa. Tayari Mindi yuko hapa kutufahamisha ya kimichezo. Mindi, habari za asubuhi?
Kabisa, habari ya kwako?
Salama, karibu sana.
Asante. Katika michezo kiufupi ni kwamba hii leo ligi ya vijana pia itaendelea kwa michezo minne kuchezwa baada ya kushuhudia pia siku ya jana michezo ikichezwa. Ni kwamba saa 8 Namungo atashuka dimbani kuwakaribisha Mafande Polisi Tanzania, wakati saa 10 na dakika 15 jioni Tanzania Prisons pia atakuwa dimbani kucheza na Mbeya City. Wakati huo pia ni kwamba Biashara United nao watashuka dimbani saa 12:30 jioni kuwakaribisha pia timu ya Simba, na baadaye saa 2:30 usiku Coastal Union watakuwa dimbani kuchuana na timu ya Azam. Ni mechi ambazo zitachezwa hii leo kwa upande wa ligi ya vijana, wanasema kwamba inaendelea kuchanja mbuga. Lakini wakati huo pia leo pia tarehe 7 ni usiku wa TFF. Tunafahamu pia kuna majina ambayo yalitolewa na TFF kwa ajili ya kuwania tuzo, lakini pia wachezaji tuliona majina yale yalitolewa. Kwa hiyo hii leo ni usiku wa tuzo kwa wachezaji. Kuna wachezaji chipukizi, kuna makocha bora, kuna ligi ya wanawake, ligi kuu, lakini pia mchezaji bora kwa upande wa ligi kuu.
Na majina yalitolewa. Leo ndio leo bwana, tutapata mchezaji bora wa NBC, lakini pia tutapata kwa upande wa kiungo bora. Tuliona walitolewa ni wachezaji wa Yanga watatu, lakini pia wachezaji mbalimbali walitolewa. Kuna chipukizi, lakini pia kuna mchezaji bora wa FA ambapo pia tunajua ni Sopu, huenda akawa ni yeye. Yes, kwa hiyo mambo yako hivyo.
Yes, lakini vile vile kuna kiungo bora ambao pia viungo ndo wamewekwa karibu, kuna Bangala.
Yes. Yes, kutoka Yanga wale.
Wote Yanga.
Yes.
Lakini pia kuna kocha ambaye amefanya vizuri.
Tunajua tu kocha. Yaani unajua kuna vitu ukitazama hivi unajua kabisa kwamba Yes, ni fulani anastahili.
Nani?
Yes.
Kwa kuna udanganyifu.
Hakuna udanganyifu pale, japo wengi tu walijiuliza kwamba inakuwaje kwa mchezaji bora, yes, anawekwa Henock Inonga na hajawekwa George Mpole. Wengi pia walipata maswali mengi hapo na wakawa wanasema kwamba hawa TFF vipi wametuletea tena tuzo za mchongo.
Ufafanuzi haukutolewa.
Haukutolewa kabisa.
Basi tutapata leo majibu.
Kabisa, tutapata leo majibu kwamba je, itakuwaje pia katika hilo. Kuna komedani ya kimataifa ni kwamba hatimaye mshambuliaji pia kutoka pale Sweden Zlatan Ibrahimovic mwenye umri wa miaka 40 amekubali pia kuongeza mkataba, lakini pia ili kuepuka kustaafu, na amekubali kwenye mshahara wake, basi atakaa tujue umri pia umeshaenda. Yes, 40 sio miaka midogo, ni mingi sana kabisa. Akajitahidi sana na kaongeza kandarasi ya mwaka mmoja ambapo mkataba wake pia hadi unaisha atakuwa na umri wa miaka 41 na huenda sasa akakubali kustaafu. Mambo yako namna hiyo. Kiufupi katika michezo ni hayo.
Asante sana, tunatakia siku njema.
Na kwenu pia.
Mtazamaji, sisi tumefika tamati. Kesho tena tutakuwepo hapa kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambi. Tumekuwa sambamba hapa, lakini tuliungana na Mindi pia kutufahamisha ya kimichezo. Uwe na siku njema na endelea kutazama Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.